It's not easy as we think. Unasikia? Sasa hii maisha ni ngumu, watu wanatoa pesa kidogo kidogo. But sasa tukianza kudiscourage watu ati usitoe usitoe. Guys, huyu mtoto hawezi zika mama yake peke yake. Huyu mtoto hawezi zika mama yake peke yake, anatuhitaji sisi TikTokers. Sawa hata kama familia iko. But familia, unajua mambo ya familia ni ngumu jamani. Tumsaidieni tu azike mama yake. Tafadhalini. Kama kweli si ni watu, tumsaidieni tu tuzike, tumzikeni yake please.
Guys, please, ile kitu kidogo tu napata. Sina nani ako na namba ya Brian? Guys, tap tap and share. That's bad. Mnaanza kuuliza mtoto maswali ambayo ni yengine yenye haieleweki. That's bad. Nani ako na namba ya Brian yenye mlikuwa mnatuma ni gani? Kila familia hapa, hata sisi, mimi, hata mimi Chicha, utanipata hapa, kuna hata ndugu yangu mahali anahangaika. Eh? Simply because maybe nijaribu kumsaidia kidogo moja mbili akashindwa. Nikaachana na yeye. Akikufa imaanishi siwezi enda huko na nisaidie.
Up Collo, up Collo.
Collo nimempandisha. Hii network yake inamsumbua. Hiyo namba nimeona imeandikwa hapa ya Brian.
Usitrust hizi vitu za comment section. Mwenyewe tu atupatie namba kwa sababu hawa watu wa kuandika hapa chini maybe hata namba si ya huyo chali.
Ebu request Collo ni kupick juu sasa nakuchukua. Collo request. Ebu andikeni hiyo namba tena, sinapiga simu ndio nimuite kwanza hapa. Na afungue kamera. Iandike tena guys.
Basi andikeni apigiwe akuje. But isitumiwe tu pesa hivyo.
Mimi
Maybe hata line ilijaa. Kuna vitu kama hizo.
nimeona hiyo namba.
Aya, nani Chicha?
Yeah.
So briefly nimesimama. Hata sijui kama nimebeba. Enda uchukue, nilete ki. So mimi umejua mimi ni mtu siogopangi chochote, naogopanga tu Mungu na ujimoto. Ambieni Peter Kioi awachane na familia Milly, Milly azikwe na amani. Nyinyi mnaogopa kutaja majina hapa. Sawa sawa. Hii maneno ya kupanda kuuliza mtoto mwenye mamake amekufa maswali za ujinga, wakati akina Otuoma, akina Chicha, akina sijui nani walikufa, hakukuwa na maswali mtu alikuwa anauliza. Ha? Ikifika time ya huyu mtoto mwenye hata jielewi, kale kijana ni kijana mdogo sana. Ha? Mna TikTokers wamenyamaza. Mtu akikufa, wacheni mtu achangiwe ile atachangiwa. That is the final contribution. Hakuna mtu atakuwa anachangia Milly kila siku. Hata wakimchangia 10 billion wacha achangiwe. Ha? Hii takataka mnapea kipita kiburi hapa, anapanda kwa live ni kama yeye ni president, anaanza kutusi watu kwa live. Familia ina mourn, wewe unapanda kuuliza maswali za ujinga. Ha? Mtu akiongea mnasema ati wivu wivu. Mimi niko na wivu na mkufi. Ha? Ambieni mtu ukweli, awache hiyo familia ichangiwe. Okay, what is his business with the dead? What is his business with the family? Huh? Business with the families. Wakichanga 1000 sawa. Wakichanga 10 million ni sawa. Ha? Mbona ikifika time ya Milly wa Doc mnauliza maswali mingi? Ikifika time ya nani nani mnachanga 4 million. Hakuna mtu aliuliza accountability ya 4 million. Did anybody ask for the accountability? Huh? Did anybody ask for accountability? Hizo matanga zimepita. Kuna mtu aliuliza accountability ya matanga imepita? Sasa TikTokers wamenyamaza, familia inadhulumiwa. Eh? Jana niliona mtoto analia, very emotional child analia kwa kamera, mama yake amekufa, nyinyi mnamuuliza maswali. Sijui yo rent imefanya nini? Sasa rent mnauliza rent na mtu uko mochari. Ha? Mnauliza rent na mtu uko mochari. Wacheni mtu achange. Hiyo ndio mchango ya mwisho ya maisha yake. Wacheni achange, ile familia imebaki nyuma isaidiwe na hiyo pesa imebaki. Nyinyi mmeshukisha budget mpaka 600,000 after matanga. Ha? After matanga, while some of you after matanga mnaenda Dubai na Canada na wapi wapi kujienjoy. After matanga hao watakuwa na madeni ya kulipa. Ha? Ni TikTok sijui conversation sijui ni kwanga aje. Wengine after
Na comment section wana side sometimes na vitu zingine hazieleweki.
wengine after si wao ndio wasiki true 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 true. Mi mtu asendeki true hapo. Mi sitaki kujua whether I'm true or not. Bora I'm making sense to myself. Wale wanaandikanga true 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 true. Mtu anashindwa.
Budget ilikuwa 2.5 million. Mnashukisha budget mpaka 200,000. Ha?
Kwa nini na si wewe unatoa hiyo pesa? Unalazimisha mtu
Hizo matanga zingine, si hizo matanga zingine mngeshukisha budget basi. Ikifika time ya hii kesi ndio mnaanza kuandika true, true, true makachia.
Hi the best. So guys, hiyo kudhalilisha wale watoto pale online, ile ilikuwa ni picha mbaya sana.
Ha? No, nani?
Bila sisi hapa tuko wakamilifu.
Wacheni familia Milly ichangiwe. Wakichangiwa 10 billion, hiyo ndio mchango ya mwisho ya Milly. Kama ulikuwa unapenda Milly, tunaenda kwa hiyo live tunachanga. Hii kelele zingine za kuulu, enda kuuliza maswali yeye, sijui rent imelipwa, ndio msikia ngo, sijui ni sasa hiyo itasaidia aje?
Najaribu kumuita hapa, nimepiga simu wakuje hapa.
Hata watoto wamechoka na live, wamechoka na live juu inakaa ni kama ni interview. Inakaa ni kama ni interview. Ha? Sio poa. Mtu unaingia kwa familia mwingine unataka kupanga matanga sio yenyu. Hizo ni ujinga aina gani? Hizo ni ujinga aina gani?
Thank you best.
Ha? Chicha, issue iko hivi. TikTokers, most importantly Peter Kioi. Ndio mimi sikufurahia his sentiments. Mimi natajanga majina, naogopa Mungu na ujimutu peke yake. Sikufurahia when Peter Kioi was attacking me, sijui yo walikuwa wapi. Kwani Chira alikufa? Sikusikia hizi maswali si oh, mbona nguo sijui nini nini, sijui mbona rent. Sikusikia hizi maswali.
Yeah.
Hizi maswali zinatokea wapi? Why is it that time ya Milly ndio you guys are coming up with very pregnant questions? Huh? Everybody want to know. Sijui nini imefanyika. Mara nini imefanyika. I said it yesterday nikiwa live. Kama unasaidia, saidia na roho moja.
Yeah. Na kama hutaki wachana nayo.
It is not, na kama hutaki wachana nayo. Kupanda gas pahali watu wanachanga, kupanda gas pahali watu wanachanga guys, na kwanza kuuliza tesa mama yake, wewe unapanda gas kumuuliza maswali za ujinga.
Net yako kidogo.
Ha? Mtu amepoteza mzazi wake Chicha.
Yeah.
Unapanda gas kumuuliza maneno za rent. Ati mbona rent haikulipwa? Ha? So it is so unfortunate that TikTokers wamenunua uoga, but ni sawa tu, lakini ukweli useme kwamba wacha nini hiyo familia ichange. Ule kijana ni mdogo. Kijana alishukisha burial ni what? Alishukisha budget from 2.5 million to 600,000 to 600,000. Hata ajui anashukisha nini, hata ajui budget na entail what, because ya pressure za TikTok. Zile mlikuwa mnachanga 3.7 million, mbona hamkushukisha? Ha? Mbona hamkushukisha? Zile mlikuwa mnachanga 3 million, 4 million, mbona hamkushukisha? Mbona mnashukisha time ya milioni?
COLLO, network yako inakusumbua kidogo.
Ha?
Net yako. Angalia net.
Mi nikisha kufa sitaki kujua mchanga msichange.
Net yako COLLO.
Mi hata mchanga 10 trillion siwezi fufuka.
Network yako COLLO, net.
So wacheni Milly achangiwe, hiyo pesa itasaidia wenye walibaki.
Hiyo ndio kitu alafu
Nikusimuletewa.
hebu angalia network. Network COLLO. Imekuwa ikisumbua. Watu hawajakuwa wakikusikia.
Unanisikia?
Hebu
Kaa huku huku ndo.
kuna network inasumbua, net inasumbua hapo kidogo. Hata hawajakupata vizuri. Wacha tengeneze network. Guys, tap tap jameni, nimesema hapo pia mkiwa hata kwa live za Wakenya, tutapieni tupeeni lights, lights ni free.
Unanisikia ama ni unanisikia?
Sasa net inasumbua.
Unanisikia ama unisikii?
Net inasumbua. Net yako.
Wewe ni net unataka nini? Oh, net yangu.
Net yako watu wako na. Sasa hii sasa uko sawa at least. So COLLO,
Sasa time net imerudi mtu ananipigia. Ziet.
my point was, guys, my point ilikuwa hivi. Chinedu, hata wewe sahi, hata mimi Chicha, unaweza pata ndugu yangu mahali, maybe nilijaribu kumsaidia akakataa, nikaachana na yeye, hata sitakangi kujua vile ni.
Can you hear me?
Tunakusikia bro.
Tunakusikia sasa.
Can You hear me? Can you get unanisikia?
Network yako. Network yako ni mbaya.
Tunasikia lakini una katika.
Una lag.
So this is what I was saying. Yes. Unanisikia sasa?
Yeah.
Nakuonyesha tunakuonyesha wote. Sinaona.
Huku mna survive aje? Huku mna survive aje city?
Labda enda na
Hapo iko sawa?
Hapo iko sawa.
Hapo iko sawa?
Iko sawa eh.
So Chicha, this is what I was saying. Wakati tulikuwa tunachangia au wakufi wengine, si kuona maswali yakiibuka ati oh, mbona sijui 100,000 ya sanduku, sijui 50,000 ya kiango. Wacheni familia ya Milly ichangiwe. Wale wanapanda kuuliza maswali, watu wa kijiji nayo. Wacheni familia ichangiwe. Sawa sawa, because tumechanga hizo zingine before na sijaona haya maswali yakiibuka. Sawa sawa. Sasa hii ndio mna ule nyinyi, mtoto amepoteza mama yake, mnapanda guest kumkashifu, mnapanda guest kumuuliza maswali mingi ha? Ulifanya ule anaitwa Brayo. Niliona Brayo ameshukisha budget from 2.5 million to 600,000. Sasa hata ukimuuliza budget constraints zake ni nini, nini imefanya akashukisha budget, haelewi because of TikTok pressure. So wacheni hao watu wachangiwe, hata wakichanga, kwani guys, hatujawahi ona accountability ya matanga ya fulani fulani tulichanga hapa, hakuna accountability. Sasa Milly hata hajazikwa, nyinyi mnaanza kuleta accountability ya matanga haijachangiwa. Ha? COLLO umechanga ngapi? Wewe ngoja utachanga kwa matanga yangu.
Si uko moderator hapo unadili na yeye.
Ha?
Tunadili na yeye.
Unanielewa? So wacheni kuuliza maswali mengi kwa familia guys. If you want to assist, assist. Hii maneno ya kuenda kuuliza niyo
Sasa amekwama. Collins Omondi.
Comment.
Chicha,
Yes.
mimi ndasema hivi pia. Hapa ndani, wacha nikwambie, watu wanatoa pesa, si host. Mwenye anatoa pesa ni watu wa comment section.
Yeah.
Let us not limit comment section kutoa pesa fulani kwa mtu amefiwa. Our comment section wawe free. Kama unataka kutoa 100,000 ni ya comment section, wacha watu wa comment section wachange kulingana na vile wanataka.
Yeah.
Sawa. Tukianza unajua sisi by the way, wacha niwaambie na I'm so sorry kama kuna mtu nitakwaza. Kama kuna mtu nitakwaza. Hapa ndani TikTokers, sisi big TikTokers, not mimi big TikToker, but wale big TikTokers tuko na tabia ya kulimit watu. Unaona? Tuko na tabia ya kulimit watu hapa ndani. Sisi wenyewe, wacheni niwaambie, unaona hawa watu tunapigana pigana kelele huku. Huwa hata tutoi pesa. Wacheni niwaambie. Watu wanatoa pesa ni anonymous. Hawa watu wa level 0 ndio mostly hutoa pesa kubwa kubwa. Sawa? So tuache kuinstalia watu fear like, oh, huyu anafaa kutoa pesa fulani, huyu anafaa kutoa pesa fulani. Hapana. Kama unataka kutoa 100,000 na hiyo ndio kitu God amekubariki, unataka kubless mtu mwingine. Remember pia guys, kuna huu Brian na kuna huu mtoto anaitwa Sheila. Jameni, jameni, tukuwe hata sisi binadamu, tuachie watu wawe free jamani, tuachie watu wawe free, watu wachange kulingana na uwezo wao. Mimi nikisikia kutoa 50,000 nitapatiana just because hiyo ndio kitu God amenibariki. Lakini tukitembea hapa tukisema ati oh, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, tuache kuangalia you guys. It's not that time.
Na kudiscourage watu eti wasichange.
Yeah.
That's wrong. Chinedu, hii mambo ya kukuja kuulizana hapa saa hii eti ulikuwa wapi?
It is wrong.
Chinedu, hata wewe saa hii kunaweza kuwa labda hata sisemi yako, lakini unaweza kuwa hata na ndugu yako ama dada yako, labda ulijaribu kumsaidia mbeleni, ukaona ni kama hataki stori zako, ukachoka, ukamwachilia. Fanya vitu zako vile utafanya.
Really?
Hata kama umeachilia mtu Chinedu, wakati amekufa huyo mtu, utaenda pale na utaomboleza kama ni ndugu yako. Sasa hii maswali ya kukuja kuulizana hapo, mlikuwa wapi, mlikuwa wapi? Nani, mbona sisi tu kuuliza watu, hata shosho ya Chira alikuwa wapi?
Sasa nikuulize kina Chicha, ile siku wakati wa Chira.
Hmm?
Guys, muliona venye mamilioni zilikuwa zinatembea hapa TikTok. Mamilioni 1 million. Si tulifika 10 million.
Yeah.
Sasa huu Milly was also part of us. Na mimi acha nikwambie, as long as pesa inaenda kwa mkono ya mtoto, kwa mkono ya mtoto wake, mimi sina shida, hata kama ni 50,000 nitatoa. Unasikia? As long as inaenda kwa mkono ya watoto wake. But hii tukianza kusema ati oh, huyu asipewe, huyu asifanye nini, no. Mambo ya familia pia sana, TikTokers tuko na tabia. Tuache kuingilia mambo ya familia sana.
Hata sisi wenye tuko hapa, our families are not perfect. It's not just that they don't come on social media.
Exactly.
Unaona? Tuache kuingilia mambo ya familia wenyewe sana. No. No, no.
Huyo Brian nani ako na namba yake? Akuja hapa hata tumrushie kitu.
Yakuje tumchangie.
Tumchangie. Guys, hebu mtap tap na mshare live. Because watu wengine wakikufa hapa tunachanga tu bila maswali mingi. Bila maswali hata kidogo. Hata kidogo. Sasa hao wamefika tunaanza kuuliza, guys, it's not right kuweka crypto, thank you. Kuweka mtoto pale amepoteza mama yake, tunamweka pale kumuuliza maswali. Unaingia pale hata wewe unatoa nguvu ya wapi ya kumuuliza maswali? Ni kuomboleza ataomboleza ama ni maswali yako atajibu? Thank you, Son Love. Thank you everybody. Eh? Ni maswali yule mtoto surely. Hatuna hata huruma hata kidogo. Kama budget imepangwa vile imepangwa, wewe toa. Ukifeel like hii kitu ni kama mimi kwangu ainikalia, I add up, and ondoka tu pole pole. Don't contribute. Don't contribute. Namba ya Brian nani ako nayo amuita hapa? Tumraise hata kama ni pesa yetu tutaraise kidogo. Watu hapa wengine hapa tumekwanga na matanga hapa, watu wanachanga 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 bila maswali. Tunasaidiana kwa pamoja. Kwa hawa sasa imefika imekuwa eti yo mlikuwa wapi kwanza? He, kwa nini hii nini? He? Hiyo ni wivu wa Kenya.
Chicha, hakuna kitu mbaya umepoteza mzazi na uko peke yako. You guys raising even that 600,000, it's not easy as we think. Unasikia? Sasa hii maisha ni ngumu, watu wanatoa pesa kidogo kidogo. But sasa tukianza kudiscourage watu ati usitoe usitoe, guys, huyu mtoto hawezi zika mama yake peke yake. Huyu mtoto hawezi zika mama yake peke yake, anatuhitaji sisi TikTokers. Sawa, hata kama familia iko. But familia, unajua mambo ya familia ni ngumu jamani. Tumsaidieni tu azike mama yake. Tafadhalini. Kama kweli si ni watu, tumsaidieni tu tuzike, tumzikeni yake please.
Guys, please, ile kitu kidogo tu napata. Sina nani ako na namba ya Brian? Guys, tap tap and share. That's bad. Mnaanza kuuliza mtoto maswali ambayo ni yengine yenye haieleweki. That's bad. Nani ako na namba ya Brian yenye mlikuwa mnatuma ni gani? Kila familia hapa, hata sisi mimi, hata mimi Chicha, utanipata hapa, kuna hata ndugu yangu mahali anahangaika. Eh? Simply because maybe nijaribu kumsaidia kidogo moja mbili akashindwa. Nikaachana na yeye. Akikufa imaanishi siwezi enda huko na nisaidie.
Up Collo, up Collo.
Collo nimempandisha. Hii network yake inamsumbua. Hiyo namba nimeona imeandikwa hapa ya Brian.
Usitrust hizi vitu za comment section. Mwenyewe tu atupatie namba kwa sababu hawa watu wa kuandika hapa chini maybe hata namba si ya huyo chali.
Ebu request Collo ni kupick juu sasa nakuchukua. Collo request. Ebu andikeni hiyo namba tena, sinapiga simu ndio nimuite kwanza hapa. Na afungue kamera. Iandike tena guys.
Basi andikeni apigiwe akuje. But isitumiwe tu pesa hivyo.
Mimi
Maybe hata line ilijaa. Kuna vitu kama hizo.
nimeona hiyo namba.
Aya, nani Chicha?
Yeah.
So briefly nimesimama. Hata sijui kama nimebeba. Enda uchukue, nilete ki. So mimi umejua mimi ni mtu siogopangi chochote naogopanga tu Mungu na ujimoto. Ambieni Peter Kioi awachane na familia Milly, Milly azikwe na amani. Nyinyi mnaogopa kutaja majina hapa. Sawa sawa. Hii maneno ya kupanda kuuliza mtoto mwenye mamake amekufa maswali za ujinga, wakati akina Otuoma, akina Chicha, akina sijui nani walikufa, hakukuwa na maswali mtu alikuwa anauliza. Ha? Ikifika time ya huyu mtoto mwenye hata jielewi, kale kijana ni kijana mdogo sana. Ha? Mna TikTokers wamenyamaza. Mtu akikufa, wacheni mtu achangiwe ile atachangiwa. That is the final contribution. Hakuna mtu atakuwa anachangia Milly kila siku. Hata wakimchangia 10 billion wacha achangiwe. Ha? Hii takataka mnapea kipita kiburi hapa, anapanda kwa live ni kama yeye ni president, anaanza kutusi watu kwa live. Familia ina mourn, wewe unapanda kuuliza maswali za ujinga. Ha? Mtu akiongea mnasema ati wivu wivu. Mimi niko na wivu na mkufi. Ha? Ambieni mtu ukweli, awache hiyo familia ichangiwe. Okay, what is his business with the dead?
What is his business with the family?
Unapatiwa dawa ya minyoo.
Huh? Business with the families. Wakichanga 1000 sawa. Wakichanga 10 million ni sawa. Huh? Mbona ikifika time ya Milly wa Doc mnauliza maswali mingi? Ikifika time ya nani nani mnachanga 4 million. Hakuna mtu aliuliza accountability ya 4 million. Did anybody ask for the accountability? Huh? Did anybody ask for accountability? Hizo matanga zimepita. Kuna mtu aliuliza accountability ya matanga imepita? Sasa TikTokers wamenyamaza, familia inadhulumiwa. Eh? Jana niliona mtoto analia, very emotional child analia kwa kamera, mama yake amekufa, nyinyi mnamuuliza maswali. Sijui yo rent imefanya nini? Sasa rent mnauliza rent na mtu uko mochari. Ha? Mnauliza rent na mtu uko mochari. Wacheni mtu achange, hiyo ndio mchango ya mwisho ya maisha yake. Wacheni achange, ile familia imebaki nyuma isaidiwe na hiyo pesa imebaki. Nyinyi mmeshukisha budget mpaka 600,000 after matanga. Ha? After matanga, while some of you after matanga mnaenda Dubai na Canada na wapi wapi kujienjoy. After matanga hao watakuwa na madeni ya kulipa. Ha? Ni TikTok sijui conversation sijui ni kwanga aje. Wengine after
Na comment section wana side sometimes na vitu zingine hazieleweki.
wengine after si wao ndio wasiki true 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 true. Mi mtu asendeki true hapo. Mi sitaki kujua whether I'm true or not, bora I'm making sense to myself. Wao ndio wanaandikanga true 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 true. Mtu anashindwa. Budget ilikuwa 2.5 million. Mnashukisha budget mpaka 200,000. Ha?
Kwa nini na si wewe unatoa hiyo pesa? Unalazimisha mtu
Hizo matanga zingine, si hizo matanga zingine mngeshukisha budget basi. Ikifika time ya hii kesi ndio mnaanza kuandika true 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 makachia.
Hi the best. So guys, hiyo kudhalilisha wale watoto pale online ile ilikuwa ni picha mbaya sana.
Ha? No, nani?
Ila sisi hapa hatuko wakamilifu.
Wacheni familia ya Milly ichangiwe. Wakichangiwa 10 billion, hiyo ndio mchango ya mwisho ya Milly. Kama ulikuwa unapenda Milly, tunaenda kwa hiyo live tunachanga. Hii kelele zingine za kuundu, enda kuuliza maswali yeye, sijui rent imelipwa, nimesikia ngo, sijui ni sasa hiyo itasaidia aje?
Najaribu kumuita hapa, nimepiga simu wakuje hapa.
Hata watoto wamechoka na live, wamechoka na live juu inakaa ni kama ni interview. Inakaa ni kama ni interview. Ha? Sio poa. Mtu unaingia kwa familia mwingine unataka kupanga matanga sio yenyu. Hizo ni ujinga aina gani? Hizo ni ujinga aina gani?
Thank you best.
Ha? Weka 1 million. Toa 2 billion, wewe weka 1000. Hapana guys, wacheni huyo mama ichangiwe. Kama unataka kumsupport hata kama ni 10 million watapata, wapate. Hakuna siku Milly wa Doc atawahi changiwa tena. Sio hiyo iko sawa comment section? Hakuna siku Milly wa Doc atawahi changiwa tena. It is only this time imeisha.
Hakuna hiyo ya mwisho.
Sawa sawa. Hakuna siku atachangiwa tena. So wacheni kuweka watoto wadogo kwa kamera kuwadhalilisha na maswali za ujinga. Maswali za ujinga. Mtu anachangia. Mtu anachangia familia yake, nyinyi mko hapo. You are asking questions za rent. Sijui rent imefanya nini, sijui nyumba imelipwa, sijui alikufa na deni yangu, mimi hakulipa kwa jaza. Hizo ni takataka aina gani? Wacheni familia ichangiwe. Sawa sawa. Matanga mengine kipatikana muende muulize hizo maswali because previously tumeona matanga zingine hakukuwa na maswali. Hii ndio mnaleta maswali. Hata nimenyamaza.
To an extent mpaka wana question watoto online.
Alia kwa kamera. Humanity iliendanga wapi? Ha?
Haya, mara ule kijana sijui alienda sijui ni nini ilifanyika COLLO sijui akasmile kidogo, ashaanza kudhalilishwa hapo. Ule ndugu yake, ndugu ya Milly. Washaanza kumdhalilisha hapo, wewe ni kama unafurahia hii matanga like ya our guys. Kwani kwa kila matanga lazima mtu ukuje tu ukime, ndio mtu muone huyu mtu kweli anaomboleza swali. Sometimes ule mtu lazima wajaribu slick tunamshare, nimempigia. Hebu guys mshare live akuje. Nimempigia. Sometimes guys ako na watoto pale. Watoto wake. Sasa ni yeye atalia ama ni hao watoto? Waje wakuja hapa guys, naomba mchanga tuwachangie ile kidogo inapatikana tuwarushie hata kama ni kidogo kidogo. Si ndio waje niku block sababu mimi sitaki ujinga.
Takataka hii na nyoko. Nyamaza, hii life ni ya mama yako.
Wachana makuzo wa type kitu wanataka kutype. Umejua makuzo hawakwangi part of the nuclear family. So wachana makuzo mazee. Makuzo watakugonga vita. Cousins, you can type anything. Hi cousins. Huh? You can type anything cousins. But the truth is, wacheni hiyo familia imon, wacheni familia ipate usaidizi kwa Wasamaria wema. Msamaria mwema akiona pahali kuna ugomvi, hawata contribute. Watu wakiona pahali kuna mshike mshike, hawata contribute. Wacheni hiyo familia isaidike. Kama watacontributiwa ni sawa, kama hawatachangiwa pia ni sawa. Lakini mi nataka kuambia kitu moja. Kifo ni tamu kwa jirani, unaweza enda ulize maswali. Kifo ni tamu kwa rafiki yako, unaweza enda ufanye interview. Kifo ni tamu kwa rafiki yako, unaweza enda upunguze budget. Eventually kifo itafika kwenyu.
So guys, let's keep tapping. In case kama mtu anataka kupanda unaweza sema hapo. Guys, please, mi ile tu kitu nawaomba. Tusimame na hao familia, tuwachangie kama watu wengine like any other people. Guys, hatuna TikTok ile ya wakulima mdogo na mkulima mdogo mkubwa. Hakuna wale wanasafu.
TikTok, hii TikTok, hebu chicha, hebu nyamaza. Hii TikTok wakati sijui papa the Kiango, tata Wangisi, sijui tata Kiango waliachana bwana yake wali cloud. Mlichanga milioni 1 mama mkuchanga. Ha? Mtu ameaga dunia mnauliza maswali. Hizo maswali si mngeuliza sijui tata Yesu, sijui tata fake yana angoka. Sijui kama uma wa guru, sijui wale watu wakati mtu si sahi walirudiana. Kuna mtu anaongelelea? Ha? Takataka ndio watu wanachangia. Mna support ujinga. Mtu anaacha na bwana mnachangia 1 million for no reason. Mtu ako na gari, ako na plot, ako na ni landlord, mnachangia 1 million. Mtu ameaga ameacha watoto wadogo, mnaenda kupandisha watoto wadogo kuuliza maswali za ujinga kumanina zenyu. Time vitu za ujinga si mlikuja mkachangia hapa sijui tata hii sijui kama wa maguru. Wale sijui walikuwa angoka. Ule jamaa alikuwa anaitwa nini? Si mlichanga 1 million? Ha? Si mlichanga 1 million hapa for no reason. Miskara alikuja akaibia watu 1 million. Hakuna mtu alifanya accountability. Si Miskara alikuja hapa akaibia watu 1 million akapotea kabisa kwa hewa. Mnamsikianga? Hakuna mtu alifanya accountability. Sasa hii accountability mnafanya mtu kwa muchari. Ha? Watoto wanaweka kwa kamera, wanalia kwa kamera, mnawahoji. Rent imelipwa. Watu wakue watu wakubwa. Ai. Mimi vizuri nikikufa hata mchange 10 million nishakufa. Haitanisaidia. Mkipenda pia msichange, nitazikwa. Hiyo madharau mko nayo hapana. Wacheni hiyo familia ichangiwe. Wakati Triza aliwachana na ule sijui Kimanuku Manugu, alikuwa anaitwa nani bwana ya Triza? Ha? Si mlichanga 1 million in one night. 1 million in one night. Ama hamkuchanga, ama si nyinyi mlichanga? Sasa mko hapa na standard, double standards. Hatuchangi, sijui mama yako alikufa na deni yangu. Sijui hakuwa amelipa kwa jahazi. Hizo vitu si mngeenda kusema mkati mlikuwa TikTok, you love ceremonious things. Mnachanga for no absolute reasons. Ha? Ai bana.
Tap and share guys, tap and share, tap and share. Tunaongoja hao wakuje. Kuna hapa nini, sio Tata Esi huyu, ile kwa ule mwingine. Kwa hivyo Tata Esi ako hapa. Sio Tata Esi aliachana na bwana yake. Huyu ni mwingine.
Picha umempata?
Tata Esi. Yes.
Umempata?
Nimempigia.
Mleteni huyo chali tumchangie.
Ebu salimia the Best TV hapo chini. Best TV, how are you, my good friend?
Tulize. Sijaiona Best TV akijambana. Yeah.
Hai, tumepelekana hivi mwingine pahali. Best TV, how are you doing?
Yeah. We. So guys, huyo nani tutachanga, wapende wasipende. We will contribute ile kidogo kila mtu ako nayo, tutachanga. Kuchanga.
Yeah, tuache tu mambo mingi by the way.
Tutachanga.
Tuache hiyo mambo mingi, hiyo nini mingi.
Na hata
By the end of it all, she was part of us.
Na hata wacha nikwambie, na hata pesa ikibaki, si hata pesa ilibakia watu wengine hapa wakiwa na hiyo shida, si pesa inawabakiange inasaidia familia. Huyo ako na watoto, wale watoto bado wanahitaji kitu ya kuwashikilia ndio waweze ndio warudi kusimama wao wenyewe vizuri, waweze kusimama. Kuchanga ni lazima tuwachanga.
Mm. Okay, fanya hivi Chicha, because hebu nikuulize, naona comment section wanasema tutachanga kwa platform yake. Tutachanga kwa platform yake.
Amefungua,
Sisi hatuna shida, hata kama ni kwa platform yake tutaenda.
tutaenda, haina shida,
Yeah, haina shida, hata kama ni kwa platform yake tutaenda.
unless kama uko na maneno ingine
Mm. Sisi hatuna shida.
kwa platform yako, mahali popote utapata hiyo mchango, tutachangia hapo.
Yeah.
Si bora pesa ifike. Kuna mahali hapa kuna transaction fee inakatwa before ifike kwake.
Mm.
And most of you people wale wenye mnasema hey, tutaenda tuchange kwa yake, tutaenda tuchange kwa yake, utapata una kitu ya kuchanga. We have no issue hata akichangia wapi, tuchangie hapa, tuchangie huko, tuchangie kwa chini yetu, tumpata kwa COLLO, mahali tutafika hapo ndio tutachangia.
Yeah.
Ya kuleta siasa zingine yenye hata haina miguu na haina mikono.
Mm. Those kids are innocent. Unajua kama wangekuwa na support mzuri kutoka kwa watu wengine, that is a different case. But remember our innocent kids.
Sisi tunashukuru manze, tunashukuru bora tu mtu asaidiwe bila maswali, bila mchechemko mingi manze. We let her rest in peace. Okay? Because right now ni TikTokers ndio hata mnafanya familia ichanganyikiwe. Kila library ya kusaidiana ni maswali, ni maswali, ni maswali. Sijui mara oh ni Milly anaongea, Milly ataongea na mlevi. Ha?
Aya wakulo.
Tusaidie tu familia na amani, hii maneno isha. Hata ziko kama mtu yoyote yule. Kila familia iko na issues. Kila familia iko na issues. Even your own family, Chicha, your own family has issues. But it is not the right time to introduce paternal issues za familia kwa TikTok.
Exactly.
Sawa sawa, sio kitu inanifurahisha hata kidogo. Kila familia iko na issue. Si ati time yenyu ikifika ndio sasa issue za familia zinaanza kusema. Okay? We love everybody. Sawa sawa. So wacheni wasaidiwe. Kama Chicha atawasaidia ni chini Doma ni nani, wacheni asaidiwe. With all due respect, wacheni asaidiwe. Okay? Wale haters wangu, hebu mnifollow guys, mnifollow. Mimi I want
Follow kila mtu huko kwa guest. Mfollow kila mtu.
Hata mimi nafungua nini yangu, nafungua ni akaunti yangu sasa hivi, na kila mtu akuja achange kwangu pia. Ni lazima tuende tupeleke hiyo pesa, tupeleke huko. Yeah, ni hivyo, kwa sababu sisi wote ni lazima tupeleke hii pesa, kila mtu achangiwe kwa platform yake. Mtu yote ako kwa TikTok, changisha pesa, peleka kwa nani, kwa kina Milly. Kila mtu achangishe pesa apeleke huko. Kila mtu ni kuchanga, tuchange, tuchange, tuchangiwe na wapeleke wao wote. Tukienda kwa Chinedu wapelekwe, apatiwe pesa kila mtu. Tukienda kwa Chicha watu wapatiane huko. Wakija kwangu pia mupatiane pesa, twende tupeleke kule tunapeleka. Kila mtu achange, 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 kwa sababu mazishi ya wenyewe ni lazima ikuwe kwa mikono yetu.
Na ya umekunywa kitu moja sasa hata hatujui kipo.
chini kidogo, yani shuka chini kidogo, utakuja na advice baadaye. Shuka chini kidogo nani?
Kikono.
Eh, hii TikTok itakuja kutuua siku moja.
Really? Ah, ah. Yeah, wao watafanyiwa nani Chicha.
Nani Chicha, shuka time advice ikifika tutamuita.
Chicha. Wacha huyu msee nani Obrayo changia kwa platform yake. I don't want it to be put in bullshit za TikTok. So unaelewa tu wewe.
Yeah.
Yeah.
Yeah, thank you.
Akifungua live uniite tuende huko tuseme mia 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 watu tuchange.
Yeah. Thank you, thank you.
Yeah.
Na hii guys tunataka kila mtu tukuje pamoja guys. Eh? Tusaidiane. Keti toka tu kwa guest. Tumekupatia nafasi hapa sasa kitu watu unatuambia tuelewi ni nini unatuambia. Unasema unafungua live. Haya utafungua utatuita tukuje tuchangie huko. Ni sawa. Thank you Alicia. God bless you. Akiingia live tutaenda huko pia tufanye nini? Tuchange.
True. Akifungua mtu ambie tutaenda tuseme mia mia.
Confused, uko na kimaiti hapo, ujue hata uanzie wapi umalizie wapi. My friend, familia nao pia nisambaratishe moyo wangu. Kila mtu ameshika njia zake.
Wa, nakwambia jine du hii app munyonge munyonge utaumia.
Hii hapa ni kujuana.
Huko ni kama ni watu kujuana. Yaani watu unawezaje pinga kitu kama hiyo? It's like hey, mimi hata mazishi nitaenda. Tutaenda mpaka mazishi. Mazishi tutaenda. Mazishi ni Friday, sijui kama walibadilisha. Aje niangalie, aje nimwangalie kama ako live tuende huko.
Mimi na timu yangu yote tutaenda kuchanga kwa Brayo leo ama kesho, we shall communicate. Mimi na timu yangu yote ya Headmaster Family. The Headmaster Family tutaenda kuchanga kwa Brayo anytime from today, okay? Thank you guys. Thank you and I love you so much.
Nyinyi mbona mnapendanga comment section nini wasumbua? Ako live wapi na account zake naziangalia hapa. Si ndio Brian wa Mili, si ndio hizi? My cousins. My cousins. Tafadhali. Leo tuenda kwa pamoja. Kama umesikia sauti yangu sahihi, tupatane huko ile masaa itafunguliwa. Nimejaribu kuongea na Slick, sijui wako busy wapi. Oh, wametoka morgue sahi. So
Comment section. Mumelewa?
tuende huko guys. Nataka kupigia kina MC Chris, ni kina Xtian, niwaambie wakuje watusaidie kwa hiyo mchango leo. Kwa wangu ni kwa kuzo. Napigia kila mtu.
Tutoe ile tutaweza chicha. Ile tutaweza tutashukuru. Tuseme kama 9 p.m. Don amesema 9 p.m.
Oh, ni 9. 9 p.m. tupatikane huko. Tupatikane 9 huko guys. Tuwasupport tu na kitu kidogo.
Tuchangie kitu tunaweza. Hata kama ni 100, guys, it makes a huge difference.
Kama hata ikibaki, hata ikichangwa, hata itakuwa mzuri kama itachangwa mpaka ikuwe excess, at least wale wabaki wakijisimamisha nayo. Sio mambo na kukuja hapa tuwakejeli tena tuanze kuambia eti oh. Brian hayuko hapa. Sio kusema up Brian na Brian hayuko hapa.
Maybe wanaangalia wanaona Brian Moseti wanaona ni kitu tofauti.
Ama ako hapa.
Hayuko.
Oh, my beautiful mommy.
And this one has a card inside.
Oh, as well.
Yeah.
Oh,
She looks so cute, right?
she is. Oh, a little girl. Are you gonna help her cut the cake? I think so.
Yes!
So you have to do your hair to look nice
Guys, mute nani?
Now this is how my
and young.
Hiyo ni katuni inaongea ma?
We ni mtoto.
Oh, ni kwanza ni cartoon. Cocomelon. We Chicha, 29 p.m. eh?
Ya, nimeambiwa ni by 9.
Yeah, 9.
Nataka tuende huko pamoja. Nataka kupigia kina MC Xtian, kina MC Chris, niwaambie tafadhali wa spare some time kidogo tuende huko leo tusaidie pale.